Guys, Muhia wa Maingi ameweza kukuja online na kuweza kufunguka roho, lakini before ufunguke roho ulitesa Luciana ukahaha. Ameweza kusema na kuaccuse mabeshte wa Luciana that wamekuwa wakiharibu channel ya Muhia wa Maingi. And it is somehow so crazy because Shiro wa Oakland na yeye huanga ana accuse Muhia wa Maingi ni yeye huanga anaharibu channel za watu wengi. Sasa Muhia ni kama ameweza kupata the medicine yenye ana deserve because sasa channel zake zimeweza kuripotiwa. Nataka kuwachezea hiyo video yake, mi sitaki kuingililia kati, but it is shameful.
Umuthi ndĩ haha nĩ ndacokereria na ndirĩ mũkenu. Ndageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũranagia? Tunaulizanaga nini, especially gũkũ industry ĩno tũkoragwo gũkũ kĩrĩma-inĩ? Instead of kũnyitanĩrĩra, ithuĩ no kũhũrana na kũninana. Juzi tu mmeona nimeweka
Ngoja kwanza ni kucorrect hapo Muhia wa Maingi, eh? Kuna kitu inaitangwa showbiz and unafaa kuielewa zaidi, but kuna kitu ingine tena hujui, mafans hawajuangi showbiz na hawajuangi kitu serious. So showbiz is a way of bashing each other on social media between different content creators, but showbiz haifai kuwa ati unaumiza mwenzako like reporting Muhia wa Maingi's channel. It is not fair, kuongea tu ukweli. It is not fair. Sasa ukienda ukimripotia hiyo channel yake na unajua yeye huyu kafukusui hananga place ingine anatafutanga unga, it is not okay. Hiyo si fiti because ati umechukia mtu fulani ona mbash kwa comment section, muite hata maumbwa kaa 150. Umuite pagiko pagiko pagiko, muite hizo zote, soga mtu akahie zote, mbash, wekelea mambo zingine zote, ile machungu unakuwa nayo ndani yako iwekelee, enda uiandike hapo, wacha asikie nikaa hata atajinyongesha. But hii ya kwenda kumharibia mahali ambapo huanga anapata unga, surely, eh? It is not fair. Hata mi nimemfilia, lakini ukahaha Kinuthia, hata kaa tunakufilia, bado uko na kawigi na bado unakuja huku na isikuwa ni mtego unaekea watu. You know, huyu jamaa anakuwa mjanja. Kuna siku hata ashawahi tudanganya ati YouTube channel yake imedisappear, sijui akafanya nini. Hiyo nayo alikuwa anatudanganya because hata alikuja na letter fulani ambayo ni fake. So hata saa hii tunajiuliza, is this particular guy still clout chasing ama kuna kakitu tu anafanya yenye hatuielewi? Because this is so sad. Sorghum of many. Why are you doing this? Ni kiundo crazy.
Nimeingia 400,000 followers. Na niĩ ndiamenya ngĩkĩra post ĩyo rĩ, kana ngĩanĩrĩra ndakinya 400 followers rĩ, kũrĩ andũ mategũkenio nĩ ũhoro ũcio.
Ngoja nikusaidie hapo. Okay, mi huanga nasema hivi. Kama unachukia content creator fulani, just unfollow, just unsubscribe from them. Hakuna shida ati watu 400,000 wameweza kufollow Sorghum of Many na Sorghum bado anasema watu huanga wanambash. It is what it is. Eh? And let me give you this because I should give you flowers right now. Huh? Saa hii unalialia kama mujinga, but utaendelea kulialia. Wewe ulifanyia girl child vibaya, ulifanyia girl child vibaya, yani baby girl. Lakini ni vizuri baby girl aliweza kupata mapenzi, and I have another part for baby girl because baby girl ni kipenzi cha watu wote. Wacha huyu jamaa aweze kufunguka roho, wacha afunguke tu roho, afunguke tu kufunguka. Lakini huyu anakuwa mwerevu kiasi kuliko Karago. Habakuku anakuwa mjinga mtiaji wa mwisho, yaani wa motere nyaufaga okahaha useless. This guy is so smart when it comes to digital creation. That is the thing that I always give him. Kwanga anapata tu ka opportunity to still make this particular industry shine. Alafu kitu ingine, when we talk about podcast, Muhia wa Maingi is the first Kikuyu growing podcast in Kenya. Hatunanga ingine. The first growing. Hiyo ingine hawakuangi so much consistency.
And hao wengine, like, they do not care so much, but this particular guy is a builder. He keep on pushing and pushing each and every particular time. And that is one thing I give to him. He is a hard worker. And when he sees an opportunity, huanga anaitumia venye inafaa. That's a good thing about him. The worst thing inakuanga kwake, hey, jamaa anakuwa kapoko na anapendanga sana kuumiza wasichana. Hiyo ndio kitu yenye huanga inanibore kwake. Because unakuja unaweka dem mimba alafu unapotea. Unaweka dem mimba alafu unatoroka wakati responsibilities zinakam. Unaweka dem mimba alafu unataka kukata kasusu ya mtoto yako jamani, surely Muhia. Sorghum of many, that was not fair. Nataka tusikize.
Na andũ arĩa ndĩrarĩrĩria nĩ andũ amawĩa nĩ a ũũ, no ndirĩ haha gũtinda ngiuga nĩ a because ndirenda unnecessary fights. But my page, which has been very active, ina followers 400,000 in a month, nĩ ndĩrakoragwo na engagement ya over 40 million. Nyamũ ciakwa cionetwo nĩ andũ 40 million. Now my page, these people kana this person marona hihi Mũhĩa nĩ athiĩte mũno kana nĩ athire mũno kana video ciake nĩ ironwo mũno. And then I wake up one day, kwanja ndarĩ kambuni-inĩ ndutagĩra wĩra ngĩshoot advert, ngaruthĩria Facebook yakwa ngona nĩ yagĩa nyamũ cia red, ĩkanjĩra atĩ my page has some issues. Niĩ ndarora page yakwa ndĩrarĩ restriction ona ĩmwe.
But it is crazy that jamaa ana complain juu ya Facebook. Ana complain juu ya Facebook. Hey. Lakini wacha nikwambie bro. Ukipata shida ya Facebook si unafunga unafungua ingine. What is this particular big deal of explaining? Alafu kitu ingine, either uko na followers 400K, 300, 25K, uko na 2K, it doesn't matter. Followers. No, the message, your message is the one that matters. Followers is just a good thing, but hakuna mahali utaisikia, oh, ako na followers 500, huyu ataingia mbinguni, huyu sasa hizo zitamletea unga. There's nothing. Labda wewe because huanga unafanya advert za makampuni huku nje and it is a nice thing to you because nĩ kĩũndũ crazy. Sisi huanga tunafanya kazi ya Mungu. We do not expect any payment from any video that we do. Ikuwe YouTube, TikTok, Facebook ama place yoyote. We do not expect. We just keep on doing the Lord's work. And it is somehow entertaining. Nikikumbuka huyu jamaa wa Kawigi sasa karma imeweza kumkujia because when you do an evil thing to a person, hiyo nayo lazima ulipie. Sasa ndio evil thing ndio unalipia saa hii. Either you like it or you don't like it. Kitu iko hivi, ulifanyia wasee wengine mabaya, ukaharibu channel zao, saa hii nasikia uliokoka. But mi huanga najiuliza, mbona watu after kufanya mambo zingine mbaya mbaya ndio huanga wanakuja kuokoka? Alafu wanatakanga to assume like hiyo past ya kwao haikuwa ina exist. Ni kama hivi, muniambie, mi huanga natumia example mbaya mbaya ili muweze kunisikia. Okay, jamaa ni muuaji amekuja akaua hata wazazi wako ama akaua kila kitu. But inaaminika akienda atubu na aseme ameokoka, unafaa kusamehe huyo mtu. Surely utasamehe mtu ambaye amekumalizia na hutakuwa na hiyo kaanga? Hutakuwa na those particular anger issues? Ay, surely tuachange uongo. Mtu kaa ni msherati, tutaishi kumbusha ni msherati hadi mwisho. No matter the situation. Hata kaa atakuja aseme, oh, I changed, I received Christ and I saw the light and that is where me and myself changed. No, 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 no. Kama ushawahi kuwa msherati wewe bado ni msherati. It doesn't leave you. No matter how you explain. So Servam, continue explaining, but I feel sorry for you because there's nothing else we.